Tuendelee.
Kwa tunaongelea unaita unafiki wa mtaani. Sikiza majibu kwanza.
Basi tuendelee.
Voice note. Voice note.
Kwa majina yangu naitwa Isambi Mbui Ndagamsu. Mimi ni mwanasaikolojia, natokea hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, idara ya afya ya akili. Nashukuru sana ndugu msikilizaji aliyeuliza swali hili zuri sana ambalo nafikiri halitakuwa msaada kwake tu, lakini pia majibu yake yatakuwa msaada kwa watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kuuliza. Msikilizaji anauliza swali kuhusu masuala ya hasira. Anasema kwamba yeye anapata hasira kubwa kupita kiasi, kiasi kwamba inamkosesha raha. Muda mwingine vitu vidogo ana panic, wakati mwingine anashindwa kuelewana na wenza wake, anashindwa kuhimili kwenye mahusiano kwa ujumla. Naomba nikufahamishe vizuri kwamba kuwa na hasira kupita kiasi ambayo inafikia hatua inakunyima uhuru katika maisha, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Yaani kuwa na hasira iliyopitiliza kiasi kwamba huwezi kujizuia, huwezi kujicontrol, wala huwezi kufanya mambo yako mengine ya msingi. Yaani kwamba huwezi kuelewana na watu wengine, yaani vitu vidogo tu unajikuta unakasirika, ambao wewe kwako inakuwa kama jambo kubwa. Hii ni changamoto ya afya ya akili, na ikiendelea kuwepo kwako ina madhara makubwa. Inaweza kuhatarisha uhai wako, lakini pia inaweza kukunyima fursa nyingi kwenye maisha yako. Nini sababu inapelekea watu wengi kuwa na changamoto hii? Mara nyingi wengi wanaopitia changamoto hii, ukifuatilia historia ya maisha yao huko nyuma, unakuta kuna baadhi ya mambo mengi amewahi yapitia. Yaani kuna baadhi ya maumizo, yaani mtu ameumizwa kisaikolojia au kihisia katika maisha yake huko nyuma. Kitaalamu inaonekana kwamba watu wengi wanaokabiliwa sana na changamoto hii, wengi wao wanakuwa na sonona, yani depression, wengine wanakuwa na ugonjwa wa tashwishwi, ugonjwa wa wasiwasi, wengine wanakuwa na changamoto kwenye mfumo wa afya ya akili kama vile wanakuwa wanapitia stress, wengine wanakuwa na msongo baada ya janga, wengine wanakuwa wana ile burnout, yani msongo moto. Kwa hiyo mara nyingi sana ukiona unashindwa kujizuia, hii hasira inaendelea, tunakushauri tu hakuna dawa yoyote zaidi, kawatafute wataalamu waliobobea kwenye masuala ya saikolojia tiba. Utakapofanya nao huduma ya kisaikolojia, watakusaidia namna ya kucontrol hizi hasira, namna ya kutoka kwenye hili janga. Hili ni janga kubwa sana tena kuliko kawaida, kwa sababu usipolicontrol hili litakuletea madhara makubwa sana. Lakini kwa kifupi ni kwamba kuwa na hasira kupita kiasi ambazo zinakunyima raha, zinakuletea changamoto, kushindwa kuishi na watu wengine, kushindwa kustahimili katika mahusiano, kushindwa kuishi na jamii, mpaka muda mwingine mwenyewe unajikuta unachukia, mpaka unatamani kufanya mambo makubwa au kusababisha uhalifu. Hii ni changamoto ya afya ya akili ambayo inabidi tibiwe na wataalamu wa saikolojia. Waone wataalamu wa saikolojia wakufundishe namna ya kuicontrol hii. Huyu mtu anapitia hali ya msongo baada ya janga, au huyu mtu anapitia hali ya sonona, yani depression, au huyu mtu anapitia hali ya msongo wa mawazo, au huyu mtu ana changamoto zingine nyingi, japo yeye anawezekana hajaziona, anajiona niko sawa tu, sina shida, lakini utakapokaa na wataalamu wa saikolojia watakuonyesha kwa nini unapata hasira, nini chanzo cha hasira hizo. Hasa hapa huwezi kusema kwamba chanzo ni hiki, lakini nimetaja vitu vingi. Lakini pia wanasema mara nyingi sana watu wanatumia pombe pia inaweza ikachangia mtu kuwa, au wanatumia vilevi kama vile pombe, madawa ya kulevya, bangi, inaweza kuchangia hali kuona hizi hali ambazo za hasira kupita kiasi. Kwa hiyo ushauri wangu na kushauri sana ndugu msikilizaji ambao umeuliza swali hili na mwingine yoyote, ukiona hali hii inakuzidi, waone wataalamu wa saikolojia. Hii hali inatibika tena vizuri tu, japo sio kwa dawa, inatibika kukaa na mtaalamu, kuanza kuchambua maisha yako na kuanza kuchambua hali inavyokutokea na kuanza kuchambua namna ya kukabiliana nayo, na mwisho wa siku unakuja kuicontrol, unarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Otherwise, nawashukuru sana wasikilizaji wote, niwatakie usikilizaji mwema ili tuendelee kujifunza pamoja. Karibuni sana.
Voice note. Voice note.
Kwa hiyo wale ambao jamani, ukikutana na tukio ambalo unaona kabisa unaghadhibika, mimi nikushauri tu ondoka, ili isifikie hatua ambayo sheria itafuata mkondo wake.
Mm. Mm. Mm.